Kama nilivyosema, tuishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa nguvu zake inazoweka sasa hivi. Mpaka sasa hivi tena vile vile tumeletewa pesa ambayo tunafanya procurement ya mabehewa mengine 600 kwa ajili ya ambao ununuzi wake wa vifaa unaendelea. Tunafanya procurement ya vifaa vya ndani na nje, lakini lengo kubwa hasa ni kuongeza uwezo. Kitu ambacho wamekifanya watu wa Central Corridor, Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa waandishi wa habari kutaka kukielewa. Ukitaka kununua behewa moja ambao wanafanya ukarabati sio chini ya dola 70,000. Yaani that's minimum. Na kwa sasa hivi sio bei ya chuma imeenda, inaweza kaenda paka dola 90,000 mpaka 100,000, ambao ni bilioni zaidi ya 200 na. Lakini kwa kufanya ukarabati ulionao hasa sasa hivi hapa, unaweza kukuta kwamba unatumia kama behewa limechakaa kabisa ni milioni labda 50, 25, 30, kutegemea na behewa limeharibika kiasi gani. Kazi hii itachukua takriban miezi 24. Tunasema kwa sababu kuna procurement, kuna baadhi ya materials zitoka nje ya nchi, kuna zingine zitoka ndani. Na kwa sababu sasa hizo pesa zinakuja kwetu, lazima tufuate sheria za manunuzi. Sheria za manunuzi zake zina bureaucracy zake. Kwa tunatarajia inaweza ikachukua miezi hiyo, lakini inaweza tukaishorten vile vile. Tunategemea kwamba minimum mabehewa ambayo tutakarabati mabehewa 20, kwa maana block train nzima, ambayo ni mabehewa mengi sana. Zoezi hili Mheshimiwa Mwenyekiti, litahusisha ukarabati wa aina mbalimbali. Kuna baadhi ya mabehewa ambayo ni covered, lakini yameshachakaa huko juu, lakini kwa chini kwa maana ya box zile na kile kichanja bado kinafanya kazi. Kwa hiyo tunaweza tukakata zile zikawa kama container carrier. Kwa hiyo itakuwa mojawapo, lakini kuna zingine ambazo tutazikarabati kwa ujumla wake.
Na tunasema sisi kama Central Corridor tuko tayari na huu mradi utakamilika, na after kukamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendelea tena ku miradi mingine huko mbele.
Shukuru sana, lakini waombe management ya TRC tusirudi kwenye mchakato, yani vitu tujipange vizuri ili kusudi ushoroba wakati waweze kuona sababu ya kutupatia pesa nyingine. Lakini nichukue pia fursa hii kuomba wadau wengine ambao ni watumiaji wengine, si ajabu sio watumiaji wa moja kwa moja wa labda usafirishaji wa mizigo, lakini wanawiwa kwamba hili ni jambo letu, wako tayari kusaidia, basi tunawapa fursa hii, tunawakaribisha.